Tumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu sisi wa Ilala kwa kushirikiana na taasisi nyingine tutoe mikopo ya zaidi ya bilioni 14. Ni halmashauri pekee Tanzania inayokwenda kutoa mikopo mikubwa kuliko maeneo mengine yoyote katika halmashauri zote hapa Tanzania. Hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais ametambua halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ni halmashauri pekee ambayo ina watu wengi kuliko halmashauri yoyote Tanzania. Idadi yetu kwa mchana ni zaidi ya milioni 3, usiku tuko milioni 1.6 milioni. Hivyo kazi tunayofanya Ilala ni kubwa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ni imani yetu mafunzo ambayo tutakayokwenda kupata leo na kesho yatatusaidia watu wetu na wafanyabiashara na wajasiriamali kukua, kustawi kiuchumi. Ni imani baada ya mafunzo na baada ya mikopo mtabadilika, ili wale wanaokwenda kukopa waweze kurejesha fedha zao. Lakini jambo la pili ni kuweza kujua sheria na taratibu za mikopo. Amesema mkurugenzi wetu wa Jiji la Dar es Salaam, mikopo sisi tuliokuwa tunatoa zamani ni tofauti na sasa tunakwenda kutoa. Tunashirikiana na taasisi za kibenki kwenda kutoa fedha. Wengi wanauliza, wanataka kujua namna gani wanapata mikopo. Ndugu mkurugenzi na ndugu viongozi, walikuja mama zangu ambao ni watumishi kutoka maeneo mbalimbali, walikuja ofisini, ni wasomi, wengine ni wanasheria, hawajui namna gani wanaweza kupata mikopo ya halmashauri. Huo ni ukweli ulio wazi. Wengine wameishia wakilalamika kwamba hatujui na mikopo hatupati, ni kwa sababu hawapati nafasi ya kwenda kujifunza namna gani unaweza kukopa mikopo ya halmashauri. Hivyo leo hii ni siku muhimu ambazo watu wanaweza wakajua sheria, taratibu za kupata mikopo hii ya halmashauri, lakini kujua namna gani wanaweza wakaanza kurejesha na marejesho yao ya fedha hizo ambazo wanaweza kupata.
Sisi ni wajasiriamali ambao tupo wawili, M&S, tunamaanisha mimi na baba, ambao tunatumia embe kuzisindika kwa ajili ya kutengeneza pilipili na achari kwa ajili ya kuongeza hamu ya kula, ambayo ndani ya product yetu tunatumia embe, pilipili, karoti, vitunguu saumu, vitunguu maji na kadhalika.
Nini kiwanda kabisa.
Sisi ni kiwanda tunairekebisha Kariakoo nzima kwa batiki hizi. Kuna batiki hii hapa, kuna batiki hii hapa.
Na mimi ukiona shati yako, ukiona shati langu navaa la batiki,
Tuko Machinga Complex, sisi ni Shime Sanaa, ni wazalishaji wa batiki na wauzaji wa batiki.
wapigieni makofi.
Batiki, ukitaka batiki nzuri, karibuni Shime Sanaa. Sisi ni watengenezaji wa vitu hivi, tunaizalisha karibu Dar es Salaam nzima.
Na mimi waandishi, ukimaliza mrudi kwa mama, ana jambo, si ndio?
Tunahitaji.
Mama ana jambo, anataka kuwaeleza ni kweli wana batiki nzuri mama zetu wa Ilala na hata mama zetu wa Machinga Complex, na wakati mwingine hata kwenye Mwenge tumekuwa tukitumia bidhaa zao, lakini hata batiki anayovaa mkuu wa wilaya inatoka hapo, batiki anayovaa mkuu wa mkoa inatoka hapo, mafundi wanatoka hapo, hata kiatu tunachovaa kinatoka